Hapa niko na wajumbe wa kaunti 26 kati ya 30. Wale wanne wa upande ule tunawapatia mkono tuweze kufanya kazi pamoja.
Huku gavana mteule wa kaunti ya Mombasa Abdhulswamad Sharif Nassir akisubiri kuapishwa ili kuanza kutekeleza majukumu yake, mengi yanatarajiwa kutoka kwake na wakazi wa Mombasa.
Eti mimi Abdulswamad niliyezaliwa na Mama Nasim na Sharif Nassir, mimi naweza kuwa project ya Hassan Ali Joho.
Sasa mimi naomba gavana wetu akiingia, hata awe pengine asiwe mradi ama wa kubebewa akili. Yeye aingie afanye kazi ambayo watu ambao wanaweza ona kwanza kweli huyu jamaa amefanya kazi tofauti na wale magavana wengine.
Abdulswamad asiwe project ya mtu, afanye kazi yake. Tumemchagua sisi afanye kazi yake, si ati afuate ile kazi ya mkondo wa mtu. Hapana.
Licha ya chama cha ODM kuwa na wabunge 26 kati ya 30 katika bunge la kaunti wanaompa uwezo Nassir kupitisha miswada mbalimbali, wengi wakazi wameshinikiza kuzikwa kwa tofauti za kisiasa na kazi kuanza mara moja.
Kitu ya kwanza barabara atengeneze. Humu ndani hatuna kazi.
Uongozi ni wengine, isije shida zikawa zile zile.
Sisi wamama tunataka maendeleo, tuletewe pesa mashinani tufanye kazi.
Kulingana na wakazi katika eneo bunge la Jomvu, Nyali, Likoni, Changamwe, Kisauni na Mvita, tatizo la ukusanyaji wa takataka, uhaba wa maji safi, kudidimia kwa sekta ya utalii ni miongoni mwa changamoto zinazofaa kupewa kipaumbele na serikali ya kaunti chini ya Nassir.
Kwenda kukata leseni ya single business permit ni 18,000, lakini ukienda kwa kaunti zingine ni 10,000, 8,000.
Tuna tatizo letu hapa la sewage tangu governor alipokuwa ule wa mwanzo, tumekuwa na hii shida sana. Tumepata magonjwa kibao, kila saa harufu zinaingia hapa, mbaya mbaya, wateja pia kidogo wanapungua kwa maana wakija harufu nyingi nini, shaona. So tulikuwa tunataka huyu governor anaingia sahihi ambaye ni Abdulswamad aweze kutushughulikia ili tuweze kumaliza hili tatizo.
Takataka pia tunaomba tupangiwe vile itaweza kuwa ikichukuliwa, sababu umelala kwako ushatengeza tengeza, mtu sababu hana pahali pa kupeleka takataka anakuja anabwaga nje ya mlango.
Ile gari huwa inapitia hapa ikichukua takataka huwa inachelewa, inapita mara nyingine saa 8, kama saa hii tuko saa 7 na haijapita hapa.
Nassir anatarajiwa kuapishwa tarehe 15 mwezi Septemba, huku akisubiriwa pia kukumbana na tatizo la mihadarati na waathirika ambalo limekuwa la muda mrefu na kuathiri vijana wengi.
Nimeathirika na unga kwa kama miaka 15 hivi nikiwa kama dereva wa matatu, na sasa hii siko kazi kwa sababu ya mambo ya maunga yameniazirisha. Naomba gavana wetu Abdulswamad awe na roho kama babake vile ninavyomtambua, atusaidie.
At least hawa watu ambao wanaotumia methadone waweze kupelekwa kwa rehab baada ya kuacha methadone. Vile vile pia changamoto ambayo iliyoko ni kuwa watu wengi wanakunywa methadone lakini kazi hawana, kuajiriwa ni matatizo.
Hata hivyo, Nassir ameweka wazi urafiki wake na gavana anaondoka Ali Joho haulengi kuhujumu utendakazi wake na yupo tayari kushirikiana na viongozi wote waliochaguliwa.
Tumekubaliana na ndugu yangu Hassan Ali Joho, panapo majaliwa, baada ya kuapishwa hivi tu, the government of Mombasa County will be the government of Abdulswamad Sharif Nassir. The projects that he started and initiated, it is my role to finalize on those projects. Pali kulikuwa na makosa turekebishe.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.